Mradi una thamani ya shilingi bilioni 47.97. Mpaka sasa hivi mkandarasi amefikia asilimia 50 ya mradi na mradi unaendelea vizuri sana. Nashukuru sana serikali imeshaweza kumlipa mkandarasi shilingi bilioni 14.9 mpaka sasa hivi, ambayo ni asilimia 30, na bado tunaendelea kumlipa na wala malipo hayana matatizo yoyote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umeajiri Watanzania 300 kwa sasa hivi, lakini katika namba hiyo 300 waliopo ambao ni wa nje wa China ni 9 tu. Kwa hiyo huu mradi unatekelezwa na Watanzania, na kwa kweli tushukuru serikali kwa kuwezesha Watanzania wengi kupata ajira, lakini pia kupata ujuzi ambao utakamilisha mradi huu.
Kuna changamoto ambazo zimeelezwa kuhusu barabara ya kilomita 120 kutoka Mpanda kuja hapa. Nimekuja kwa makusudi na mtendaji mkuu wa TANROADS aone kazi inavyoendelea ili tuweze kuunganisha kazi wakati nakamilika huku, tusiye tukawa ni kikwazo. Lakini yupo mtendaji pia mwakilishi wa mtendaji mkuu wa shirika la reli ambaye pia aone kwamba kasi tunayotakiwa kwenda sio tuje kuwa kikwazo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa barabara usanifu wa kina unakamilika mwezi Machi ili tuanze ujenzi kwa kiwango cha lami. Upande wa reli tumekamilisha usanifu wa kina, kwa ni swala tu tukipata fedha shughuli zianze.
Ujenzi wa bandari hii tena ya kimataifa kubwa, usiishie kujenga tu afu mkaangalia majengo. Kila mmoja ajikite mahali ambako atapata fedha kwa uwepo wa bandari hii. Umeshaambiwa kuna abiria watakuja kupanda hapa, lakini watakuja wanashuka hapa. Meli siku nyingine itakuja jioni, huwezi kwenda Mpanda, analala hapa. Tengenezeni mazingira ya wageni kulala hapa. Mwingine anakuja hapa kusubiri meli asubuhi kesho, aje jioni alale hapa. Jengeni hoteli, jengeni nyumba za kulala wageni. Limeni mazao yanayouzika ya haraka haraka ya bustani, cabbage, vitunguu, nyanya, karoti, mpunga, ili tupate mchele wa kutosha. Wali ukija hapa ni wali tu. Lakini nimefurahi sana leo kusikia kwamba kwa kipindi walichoongeza ambacho ni cha uhakika, mradi huu sasa umefikia 50% na kufikia mwezi wa 3 mwakani mradi huu eneo hili litakuwa limekamilika tayari kwa matumizi. Ndugu Wanakarema na Wanakatavi na Watanzania wote, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kuhakikisha kwamba miradi yote inayoendelea inakamilika na mingine kuianzisha. Malengo yake ni kuendelea kutoa huduma kwa Watanzania. Malengo yake ni kufungua nchi hii kwenye fursa mbalimbali za kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia ni wa kitaifa. Leo Tanzania tuko uchumi wa kati, na tulifikia hatua hiyo tulipoanza kuimarisha miundo mbinu inayowezesha kuukuza uchumi wetu. Tulijenga barabara karibu nchi nzima. Leo hii tunamalizia barabara za kuunganisha mkoa na mkoa hapa tu, kutoka hapa kwenda Kigoma kwa maana ya Uvinza, kutoka hapa kwenda Rukwa kwa maana ya kutoka hapa mpaka Sumbawanga kupitia Nkasi. Iko barabara moja sasa inakamilika, inakuja Kasulu ikitokea mkoa wa Kagera kule kunaitwa Nyakanazi. Hizo tu tushakamilisha hizo, tumemaliza. Tunachofanya sasa, ambacho maelekezo haya yametolewa rasmi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni kuanza ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kuunganisha wilaya na wilaya.